Hatima ya mapenzi yangu, hatima ya maisha yangu, kikweli sasa ni mwendo wa kupambana. Zangu, marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu wa kampuni ya BAE GTCO, nashukuru sana kwa uwepo wenu. Nashukuru sana manager pale kwa uwepo wako, secretary, manager marketing pamoja na secretary na accountant ambao ndio mhasibu wetu. Nashukuru sana kwa uwepo wenu sana sana. Hivyo basi leo ni siku yangu ya furaha sana sana sana. Kikweli nimepata furaha sana. So see, very happy. So nisizungumze maneno mengi sana, ila kama nilivyoahidini nyote kwamba ipo siku nitafanya surprise ya ajabu. Kikweli nimeteseka sana. Nimeteseka sana kwenye masuala ya mapenzi. Unajua mapenzi huwa yanaweza karibu mipango yote na mifumo yote ya kimaisha. Lakini angalau na afueni hii niliyoipata, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa kikweli amenitunuku. Amenipa tunu iliyo bora, amenipa tunu ambayo inanipasa kila siku ya Mungu ninapoamka nimshukuru yeye. Ni surprise tu ambayo nilikuwa natamani kuwaonesha. Ni nyote ambao mmekuja siku ya leo, mmeacha majukumu yenu na familia zenu, mmekuja kwa ajili ya tukio hili zima. Naye namsimamisha, anaitwa kipenzi changu, my beautiful, my sweetheart, mama wa taifa.
Mama.
Jamani, habari?
Salama.
Nimefurahi sana kuwafahamu mkiwa Nyanja.
Huwaga anaga mambo mengi mama wa taifa kama alivyo. Ni msikivu, ni mstaarabu, ni mtu mwema sana. Hivyo basi kila mmoja wenu atafurahi.
Yes. Ongea Nyanja. Kipindi kile nilikwambia kabisa, tulia, tulizana, utapata mwanamke mwema na msikivu na atakumkarimu na atakuelewa kila kitu. Umeona sasa hivi mnanawiri kila kitu. Wewe kipindi kile tunakimbizana kwa bondeni, mapenzi mapenzi atakuumiza bure. Mara tuende kwa mama, mama gani sana kushauri eti uende kwa mganga, mapenzi ya uganga ya wapi? Mapenzi ya uganga sio mazuri. Wewe muamini Mwenyezi Mungu atakujalia. Mwachie Mwenyezi Mungu kila kitu, yeye kila kitu. Sasa naona sasa hivi nawili sasa hivi tofauti na kipindi kile. Una mwanamke unalalamika kwa chochote kwa babuani, tunakimbizana pale nyumbani, tunapigana. Ya nini yote? Umeona? Sasa hivi umepata mwanamke njema. Idai baba baba.
Nashukuru sana. Yeah.
Hongera sana Nyanja, umejitahidi kuchagua mke wako mzuri, mstaarabu, mpole. Hongera sana.
Asante sana. Asante sana. Kikweli nisiongee maneno mengi sana. Kikweli naamini mtafurahia chakula cha jioni ya leo. Lengo kuu mumuone kipenzi changu na chakula pale, naomba msiondoke. Hasa wewe Gerard, kwa tafadhali. Imeisha. Sana jamani, hatima ya mapenzi yangu, hatima ya maisha yangu, kikweli sasa ni mwendo wa kupambana. Kama kampuni yetu inavyoeleza, ukitazama hata nyuma BAE GTCO Salute ko ni mwendo tu wa heshima na mapambano. Mapambano ni sasa. Tutapambana kujenga taifa letu la Tanzania. Tutaendelea, tutapambana kujenga taifa letu la Tanzania. Kwa haya yote ambayo tume ya bageni hapa, kikweli zaidi sana sina cha kumpa Mwenyezi Mungu. Kikweli mimi sina kwamba nitoe nafsi yangu itamtosha, labda fedha zangu labda nimpe Mwenyezi Mungu itamtosha. Siwezi zaidi ya kusema asante sana. Na.